Kuelekea mchezo wa leo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Young Africans atakuwa dimbani hii leo kumkaribisha Al Hilal ya kutokea kule Sudani. Niko hapa na Nazareth Upete, tunazungumza kuelekea kwenye mchezo wa leo. Anautazama vipi mchezo wa leo na atuambie nini ambacho anakiona, kwa sababu ndio mchezo wa kwanza kabisa kwa Young Africans kwenye hatua ya makundi. Naitwa Memorasia Sylvester, kwenye kamera ipo Fabian. Endelea kuifuatilia M15 TV. Niko na Upete hapa. Upete, uko vizuri?
Shwari. Alhamdulillah.
Mambo yanakuwa.
Alhamdulillah. Niko vizuri.
Siku inaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tumeamka salama alhamdulillah. Nasubiri muda.
Nasubiri muda.
Yeah.
Kwa matazamio, kwa namna watu wanaosubiri mchezo kwa hamu, ukiutazama na timu ambazo zinakwenda kukutana hii leo, unaona itakuwa ni mechi ya namna gani?
Yeah, ni mechi nzuri sana, very impressive kwa sababu naamini ndio wakati sahihi ambao tunaweza tukaona performance bora Young Africans, tunaweza tukaona pia performance bora ya El Hilal Omdurman. Nafikiri tuliwaona kwenye CECAFA, lakini sidhani kama walikuwa focused kwa kiwango hicho cha juu kama ambavyo watakuwa na focus kwenye michuano hii. Lakini pia hata Young Africans kwenye ligi wametoka kupoteza mechi mbili mtawalia. Sidhani kama watakuja wakiwa na tension ile ile ambayo walikuwa wanapoteza nayo mechi. Kwa hiyo lazima kutakuwa na revamp kubwa sana kutoka kwa pande zote mbili, na I do appreciate kwenye kile kitu ambacho wanaweza kuwa wanakifikiria kifanya, lakini pia najaribu ku assume tu namna gani ambavyo walimu wanaweza kawa wanaenda kwenye mechi kama hii, ni lazima watatoa full focus, na hicho ndio kinachoweza kuifanya mechi kuwa bora.
Unaamini Yanga ya kwenye ligi na kwenye ligi ya mabingwa ni tofauti?
Absolute, kwa sababu it's all about mentality. Wachezaji wanataka kufanya nini, wanaamini nini, na wanaamini wana uwezo wa kufanya kitu gani kwenye hizi mechi. Kama inatokezea hivyo, kuna uwezekano mkubwa tukaweza kuwaona wakifanya uzuri zaidi.
Kimataifa wananchi huwa unaona wanaanza kwa namna gani? Wanaanza wakiwa chini sana, then mechi zinavyoenda wanazidi kupanda, au huwa wanaanza na morali kubwa zaidi?
Ya, nafikiri mara nyingi huwa kwenye mechi zote ambazo tumeona wamekuwa na, tunaweza kusema wamekuwa wanakianza vizuri wanapokuwa uwanja wa nyumbani, wamekuwa wakifanya vizuri, na ndio maana unaweza kutazama kuna mechi 10 za mwisho, nafikiri wamepoteza mechi moja pekee dhidi ya USM Alger kwenye uwanja wa nyumbani, na hata ukichukua kwenye miaka 5 mpaka 6 hivi karibuni utagundua kwamba mechi walizopoteza uwanja wa nyumbani ni dhidi ya USM Alger, dhidi ya Rivers na dhidi ya Gor Mahia ama Rayo, mmoja kati ya hao wawili kama nakumbuka vizuri. Kinyume na hapo hawajapoteza michezo mingi sana kwenye uwanja wa nyumbani, na wamekuwa wana focus nzuri sana wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Hicho tu kinatosha kuaminisha kwamba wanaweza kuthubutu kufanya kitu cha tofauti.
Upete, kama nikitazama mimi upepo kwa sasa hivi wanachoangalia ni uwepo wa kocha mpya kwa Yanga, lakini kwa Al Hilal kuna kocha mzuri kabisa na bora ambaye ni Ibenge, amekuwa akifahamu Yanga kwa muda mrefu na amewahi kukutana nayo pia. Watu wakiangalia kwenye hili wanaipa asilimia kubwa Al Hilal kushinda kwenye mchezo wa leo. Ukiangalia hata kocha jana wa Al Hilal alisema kwamba sisi tunajua Yanga wako bora, lakini wana kocha mpya. Pengine hii inaweza ikawa ni faida ama hasara kwa timu zote hizi mbili.
Ya, nafikiri ukitazamia kwenye level ya competition, Mwalimu Ibenge anaweza kawa anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na Young Africans, lakini haina maana Young Africans pia wamelala. Lazima wamejipa homework nzuri na wamefanya task ya kutosha ili kuweza kuhakikisha wanafikia ile target ambayo wanahitaji kuweza kuifikia. Ujue mwalimu anaweza kawa anaifahamu timu, lakini mwisho wa siku watekelezaji wa ile falsafa yake, watekelezaji wa ule mpango kazi wake ni wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wana wajibu ama wanawajibika moja kwa moja kuweza kuhakikisha wanakwenda kutoa kile kilicho bora na kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakifikiria kinafanikiwa kwa 100%. Yeah.
Nini wafanye Young Africans? Kwa sababu bila shaka mmewatazama Al Hilal mara nyingi, lakini Young Africans unawajua kwa sababu wako hapa nyumbani.
Nafikiri Young Africans wanachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuhakikisha wanapata magoli mengi iwezekanavyo, hasa kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu mwalimu Ibenge na mwana, you do expect mwalimu yeyote ambaye haijui timu anayocheza nayo lazima atakuja kutumia kipindi cha kwanza vizuri, ili ahakikishe kwamba anapata matokeo yale ambayo hayatakuwa ya kumlazimisha sana. Kwenye kipindi cha pili unategemea Ibenge atakuja kuingiza watu wengi wanaokimbia. Ndio hapo unaweza kumuona Serge Pokou, unaweza kumuona mchezaji kama labda Ndiaye ama Koulibaly wakiweza kuingia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha pengine wanaenda kupush Na kuweza kuongeza nguvu. Naamini kipindi cha kwanza Ibenge atatumia zaidi kumtazama Sead Ramovic kwamba ni mwalimu wa namna gani, mfumo wake wa kucheza, namna anavyotengeneza mashambulizi na vitu vingine kama hivyo. Angetamani sana kuweza kuwa shuhuda wa hivyo vitu. Kwa hiyo lazima asingependa sana kwenda kufunguka mapema.
Sawa, inafahamika leo ni Dube Day. Mechi hii imepewa rasmi kwa Dube kwa ajili ya kufungua kile ambacho kimefungwa. Kwa hili kwa mchezaji kama Dube ambaye ameshindwa kufanya vizuri kwenye michezo 10 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wake wa kwanza kwenye ligi ya mabingwa hapa kwenye uwanja wa nyumbani anapewa Dube Day. Hii inaweza kuwa morali kwake labda yeye kumfungua kama vile ambavyo anaamini wananchi, ama inaweza kuwa na pressure kwa upande wake mchezaji.
It's all about namna gani ambavyo Yanga wamemwandaa yeye kuipokea hiyo Dube Day, kwa sababu wakati mwingine tunatofautiana mapokeo. Kuna mwingine anaweza kaipokea kwa pressure na pressure ikammeza mchezo mzima. Kuna mwingine anaichukulia kawaida tu kwamba hiyo ni kitu cha mashabiki, wala kimepewa tu jina langu lakini hakinihusu. Kwa maana ya mimi natakiwa kufanya tu kazi yangu ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo mimi siamini sana kama Prince Mpumelelo Dube anaweza kawa na pressure yoyote kuelekea kwenye mchezo huu, bali ninachokiamini anaweza kawa anatazama tu namna gani ambavyo atakuwa na full focus ili kuweza kuhakikisha anafikia zile target alizojiwekea.
Unaamini anaweza akafanya vizuri leo kwenye siku yake?
Ya, inawezekana kabisa kwa sababu ni swala tu la mindset yake inaamini nini kuelekea kwenye mchezo husika, lakini pia yeye mwenyewe anaamini nini kwenye huo mchezo. Kama anaamini kwamba inawezekana, yes, inawezekana kabisa.
Upete malizia percentage unaweza kutoa kwa asilimia ngapi kwa Al Hilal na Yanga kwenye mchezo wa leo?
Yanga na wapa 60, Al Hilal 40.
Tumemaliza.
Yeah.
Shukrani sana.
Shukran.